Mambo vipi?
Poa sana tu.
Uko vizuri? Tueleze mechi ilikuwaje dakika zote 90?
Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu wapinzani wetu walijipanga na ni wana wachezaji wazuri na wa kimataifa pia. Kwa sisi tulichofanya ni kutumia uzoefu na maelekezo ya mwalimu tuliopewa. Ishara Mungu ametuona.
Mwalimu alitoa maelekezo gani hayo ambayo unasema?
Mwalimu alituambia tuwaheshimu, sisi ni wakubwa sawa, ila tuheshimu, tuende kwenye mechi kama yani wadogo, yani tukifika kwenye mechi tujione na sisi tupo sawa nao. Kwa hiyo na sisi tulijipanga na tukamsikiliza mwalimu, tukaenda kufanya alivyotuelekeza kocha wetu.
Kipindi cha kwanza tumefunga mabao matatu. Kipindi cha pili hatujafunga hata bao moja.
Ni sawa, ni kweli, kwa sababu nadhani wenyewe walienda kujitafakari wakarudi kivingine, ila na sisi kuna mistake ndogo ndogo ambazo tulizifanya mpaka tukashindwa kufanya vizuri, ila na imani mchezo ujao mwalimu atatuweka sawa, tutarudi kivingine zaidi.
Tumecheza nyumbani dhidi ya mashabiki wetu ambao wametusupport kwa kiasi kikubwa. Hebu tuzungumze nao mashabiki wetu kwenye hii mechi na kile ambacho kinaelekea hapo mbele.
Cha kuwaambia mashabiki wetu wasikate tamaa, kwa sababu msimu huu tumejipanga zaidi kama unavyoona kwamba tuko juu, tunapambana kwa ajili yao, hatuwezi kuwakatisha tamaa na tupo tayari kwa lolote kwa sasa. Tunataka kurudisha ubingwa wetu.